Tanzania, this is Tanzania. Tanzania lazima tupate mwakilishi. Hiyo ndio Tanzania. Tanzania Tanzania. Vipi ndugu yangu? Umeona mambo? Hiyo ni mambo ni wewe. Hiyo ndio Tanzania.
Yaani kumbe wewe toka huko nimelala ndani nasikia makelele, wewe unashangilia nini?
Bwana jana.
Jana nini?
Samatta alichokifanya yule mtoto. Yule mtoto hatari. Yaani cha cha cha. Kipa yuko wapi? Huyo hapa. Akamwaga.
Wewe unaonekana mpira umehadisiwa.
Nani?
Hata Samatta mwenyewe kashinda goli la kichwa. Ulikuwepo?
Sijakuwepo.
Sasa kwa nini unashangilia Tanzania imeshinda?
Kwani jana Aston Villa nao wametoka vipi?
Si 2-1.
Ndio maana nakwambiaje, yule Samatta ndio mchezaji bora. Kwanza mchezaji gani wa kwanza Tanzania hii amewahi toka kwenda kumpeleka babake Uingereza kuangalia mpira? Nani? Nitajie.
Yaani wewe akili zako. Mimi nikajua unashabikia kwamba timu imefanya. Kumbe unashabikia mtu.
Nashabikia ndio mtu kwa sababu yule ni Mtanzania.
Sasa umeshinda nini? Kwani jana ilikuwa inashinda Tanzania?
Sasa kati mimi namjua naijua hiyo.
Wewe utakuwa umeshangilia timu ya wanawake na Uganda wewe.
Eh?
Tanzania wanawake na Uganda ndio wameshinda.
Tanzania tumeshinda, Samatta yule pale ametuwakilisha. Kama imefungwa yeye sio Aston Villa. Hajafungwa Samatta, Samatta kashinda.
Sasa Samatta, kuna timu inaitwa Samatta?
Utajua wenyewe. Lakini sisi tunahesabu Samatta katumia.
Wewe kumbe ni mpumbavu. Ili bichwa la bure.
Mambo. Ujue Samatta ndio anawakilisha Tanzania. Ukiangalia timu
Lakini timu imefungwa. Wamepigwa mbili, wamepigwa 2-1.
ndio timu imefungwa nakubali.
Kwa hilo goli la Samatta ndio unashangilia wewe.
Kashinda Samatta.
Lakini timu imefungwa.
Wewe Aston Villa umeijua kabla baada ya kuongea Samatta ndio umeijua Aston Villa. Mimi hata mimi.
Wewe kumbe nyinyi washabiki watu sio washabiki timu.
Mimi mshabiki Samatta sio timu.
Mpumbavu wewe.
Pumbavu mwenyewe. Niache kumshabikia Samatta nishabiki Aston Villa sasa nini?
Yaani baada ya kushangilia timu unakuja kushangilia vitu vingine vya kipumbavu.
Mimi nashangilia hivyo.
Wapumbavu kama nyinyi inabidi wanyonge.